Ninataka niwaambie wanachama wa NCCR Mageuzi na wale watu wenye mapenzi mema kwamba tuko intact. Kamati kuu ya chama ipo, secretariat ya chama ipo, halmashauri kuu ya chama ipo, na hivi ndivyo vyombo, ukiacha mkutano mkuu ambao mkutano mkuu si wa mchezo mchezo. Kwa mkutano mkuu ndio wenye uwezo wa kusema basi hiki chama tumekifuta leo, tumekidissolve. Sasa hivyo vyombo vipo na wanachama na wajumbe wake wanafahamika. Wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu wanafahamika, wako 15 tu, wanafahamika na wapo. Leo Sisty Nyahoza anasema maazimio ambayo nilipeleka mimi na ndugu James Mbatia ya kikao cha tarehe 15 mwezi wa 5 si sahihi. Angekuwa na busara kidogo, angekuwa na hekima kidogo, angesema hebu niitieni hiyo kamati kuu iliyoamua kabla ya kuamua kusema kwamba sisi tumesema uongo. Maana mimi nafikiri saa ingine wanaweza wakawa wanafanyia kazi mambo ambayo ni forgery, wafanyia mambo tu ambayo hayapo. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka niseme hayo. Labda kuna moja tu ambalo kwa kweli mimi naliona ni la ovyo sana, na ni mambo ambayo ya kutaka kutuhamisha tu kwenye mjadala, kwenye kutuhamisha kwenye mambo ya msingi, badala ya kushughulika na hili tatizo ambalo ni la kujaribu kubaka demokrasia, kujaribu kuua demokrasia, unaanza kuleta mambo ya malaini malaini, mepesi mepesi, mambo ya majungu majungu. Nilisikia ndugu yangu Selasini alisema na akang'ania sana kwamba sijui tuliwahi kukaa na Bashiru na Mbatia tusaini mkataba wa kusaidia CCM na hivi. Mimi nataka niseme kwamba yani sijui ndugu yangu huyu anamalizaje, maanake unajua ukishakuwa na miaka 60 plus una utake usitake unaenda kwenye kustaafu. Sasa sijui huyu anataka kustaafu namna gani? Maanake hayo mambo mimi nayaona ni mepesi sana. Wewe labda tuko hapa watu watatu wanne, dereva anasema jamani tuvuteni bangi, tupige bangi jamani. Alafu nyinyi abiria mnasema hapana tusipige bangi. Alafu yeye dereva anapiga bangi. Alafu nyinyi akimaliza kupiga bangi nyinyi mnasema bwana twendeni, mnaingia kwenye gari hiyo hiyo. Sasa mpiga bangi zaidi hapo ni nani? Sasa haya mambo Selasini anayesema ni kama yale mambo ya kwamba unajua bwana mme wangu mimi anakojoa kitandani, bwana mke wangu mimi anakojoa kitandani. Hii ni mambo ya kuja kutueleza kweli? Siku hiyo ulivyoona anakojoa kitandani si ungeachana naye? Nasema Selasini aende hadharani alete huo ushahidi. Maana hiyo ndio bottom line. Yaani sisi tushasema hakuna hicho kitu. Sasa yeye aje hadharani amwage sijui nini mchele na nini alichosema. Hiyo ndio kitu cha msingi. Lakini la mwisho kwenye maswali yako umezungumza, ni kweli mali ziliuzwa? Ni kweli mali ziliuzwa. Iko nyumba Tarime iliuzwa, na iliuzwa kwa uamuzi wa vikao vya chama. Mimi Sikuwepo, lakini nimesoma hizo nyaraka, nimesoma hizo ripoti na kwa sababu nilishaingia kwenye management ya NCCR Mageuzi, tulishiriki kujibu hizo tuhuma, hizo hoja, sio tuhuma, hizo hoja. Na ndio maana baada ya hizo hoja kuondoka tukapata hati safi. Kwa hiyo John, haya ni mambo sio ya kuzunguka zunguka, ni mambo documented. Ukienda pale NCCR Mageuzi, you will get a dossier na unaweza kuona who was who kwenye hilo jambo, nani alifanya nini na kwa ajili ya nini, hizo pesa zilizopatikana ni ngapi, zilikwenda kufanya kitu gani. Hiyo ni vitu ya kawaida. Alafu jamani, masuala ya chama kukopa ni mambo ya kawaida. Mimi tunavyoongea hapa sasa, tuwaambie, James anaambiwa alipewa milioni 500, sio kwa ajili ya kusaidia uchaguzi wa ndani ya chama. Lakini mimi ukienda kwenye rekodi za chama ambazo huyo Masa Chiomba nazo, nilikikopesha chama hiki shilingi milioni 30 through benki akaunti ya chama. James Mbatia alikopesha kutokana na kinua mgongo chake milioni 40. Susan Masele kupitia kinua mgongo chake amekopesha milioni 30. Joyce Sokombi amekopesha milioni 20. Tulikaa tukaamua kwamba tukisapoti kichama tuweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na nguvu, tukiwa na mahali pa kuanzia. Sio sisi tunakopesha hela hizo, alafu James ana milioni 500 mfukoni. Lazima tumchukie sana, na nafikiri malalamiko yake ni ya msingi sana, na mimi natoa mwito vile vile kwamba katika hali kama hiyo people should act. Namuomba sana sana rafiki yangu, classmate wangu Simon Sirro aingilie kati hili jambo. Nashukuru sana.